Mtu wa Mungu, katika meditation ya leo nimetoka kusoma Exodus 14 verse 14, na Mungu anasema be still. Kabla hata hujafungua mdomo, Bwana atakujibu maombi yako, na utulie mbele zake, maana anajua kile unapitia, anajua yale unapigana nayo right now, na anasema tulia, umngojee Bwana. Na nilipokuwa ninaomba kwa hii lunch hour kuhusu hiyo maombi ama kuhusu hiyo verse, samahani, Bwana akaniambia kwamba sometimes huwa tuna worry so much na vitu ambazo hatuna power ya kuzichange, hatuna power ya kuchange hizo vitu. Hauna power ya kuchange kule umezaliwa, hauna power ya kuchange kile kiliwahi fanyika, na lakini uko na power ya kuchange kile kitafanyika na kile kinafanyika right now. How? Kwa kuwa still in the Lord. Umesoma maandiko pale imesema ya kwamba seek the kingdom of God and its righteousness and any other thing will be added unto you. Umesoma hiyo scripture. Na now being still for God is on your side inamaanisha ya kwamba ukomae, ufike level, utulie, ujue ya kwamba hii dunia ni ya Mungu na hii dunia na kila kitu kilicho ndani yake ni cha Mungu, including wewe. Mungu leo anajua mahitaji yako kifedha, Mungu anajua mahitaji yako kiroho, Mungu anajua mahitaji yako kindoa. But the biggest exam ama mtihani mkubwa sana ile unastahili kuwa naye ni kutulia. Usipotulia mawazo yako yatakuwa kila mahali yakishindwa. Ni kwa nini? Kila idea inakuja unaishika, kila wazo linakuja unaishika, because you are not still. Haujatulia kujua ya kwamba hii dunia na kila kitu ni cha Mungu. Na ukishatulia ukajua kwamba hii dunia na kila kitu ni cha Mungu, now number one, tafuta kuwa na alignment. The word of God of today, tafuta alignment na Mungu. What does it mean? Tafuta njia ya kwamba umjue Mungu sana na umwamini Mungu sana kwa neno lake ya kwamba hii dunia ni yake kwa Psalms 20, na ujue ya kwamba hauyuko hapa duniani randomly, hauyuko hapa duniani just because kulikuwa na kitu ambayo ukafanyika ukakuwa. No, Mungu alishakupangia. Jehova alishapanga maisha yako, akashapanga na akakupangia kwamba today, kwa hii siku ya leo Monday ya 2025 ya mwezi huu wa 9, ya kwamba utakuwa hai na utakuwa na hii problem na utakuwa na hii mambo, na pia kule mbele amepanga vile utatoka. So watu hupenda kusema sana God knows me, God knows me. Ujue kwamba God knows hata wewe vile utatoka kwa hiyo hali, na utatoka. Wacha nikwambie kama mtumishi wa Mungu, utatoka kwa hiyo hali sawa sawa, you will get out of it. This is just history in the making. Ni history inatengenezwa. So tulia, mtu wa Mungu, tulia kwa Mungu kabisa, maana anajua kila kitu, anajua mahitaji yako, anajua kile unahitaji hata right now, na anajua kule mbele kile utahitaji. Hakuna kitu kinanipewa power kama hiyo ya kwamba hata kesho, leo sijaenda kesho yangu, lakini kesho Jehova anajua, kesho kutwa anajua, next year anajua, next month anajua, na anajua vile aliniumba, na anajua udhaifu wangu na kila kitu. So get that understanding and be still, tulia. Number 2, jua sana neno la Mungu, maana hapo ndio tunakorogeka sana. Watu wa Mungu hatujui neno la Mungu. We don't know what God is saying kuhusu maisha yetu. Haujui Mungu anasema nini kuhusu wewe saa hii, kuhusu what you're going through right now. Make sure umejiweka kwa laini na Mungu in a way that you know what God is saying today. Now what God is saying today for you, wewe mtu wa Mungu, unisikize tu kama chombo. Today Mungu anasema be still. Sawa? So soma neno la Mungu na kila siku uwe na word of that day. Uwe na word of that day. Understand. Si kusoma tu ile kusoma kupitia. Understand the word of that day. What is God saying about your life? What is God saying about tomorrow? Understand. Na hiyo inataka kuwe na good rapport na Mungu, uwe na good connection na Mungu. And that of all, iko wapi imani? Watu wa Mungu, let us activate faith in the Lord. Maana reward nyingi tunapewa, reward mingi tunapewa tukiwa na imani ndani ya Mungu. Do you have faith in the Lord ya kwamba leo nikiomba na wewe mambo yatatoka? Do you have that? Uko na imani ya kwamba leo tukiomba na wewe Mungu atakutoa kwa hii hali? Ama bado tu una zubaa zubaa hapa? Nataka uactivate faith, mtu wa Mungu. Sitakuhurumia, nataka uinue imani yako na ujue ya kwamba you will get everything you need from God.
Ujue kwamba kila kitu unachohitaji Mungu anajua, na anajua kile unataka, na anajua kule unaenda, na wewe ni kama kifaranga kwa kuku. Unajua ile kakifaranga kwa kuku venye mama yao anajuanga venye atatake care. The same thing. Mungu anakuprotect, atakuprotect. Inua imani yako. Believe that you deserve whatever you are asking for, and believe that God has the power to give it unto you. And the word of God today is believe and be still in the Lord. Amen. Hebu enda usome hiyo Exodus 14:14 and then come, let us pray. Hebu kuja tuombee hii hali na kusumbua, tuiondoe. Hii hali na kukoroga, hii hali na kusumbua tuiondoe leo kwa jina la Yesu. Otherwise nakuombea sana katika hii siku yetu ya prayer, tunaendelea kumalizia safari, but I'm praying for you. Na kama uko na any need or any prayer request, ingia tu hapo kwa inbox yangu, mimi nitakujibu. Sawa sawa? Na zaidi ya mno, ingia WhatsApp group yetu iko hapo kwa bio link. Hebu tukutane hapo tujadiliane. But rise up, toka kwa hiyo kitanda. Toka hapo kwa hiyo kitanda right now. Toka katika hiyo usingizi, toka katika hiyo roho ya kujichukia na kujidharau na kuona kama sijui Mungu amekuwa. Ondoka kwa hayo mawazo. Sasa tuanze tena kutafuta Mungu na wewe fresh. Sawa? Forget about what you knew, what you went. Forget about the past. Let us now start seeking God fresh, na utaona Mungu katika maisha yako. Amen.